Mkoa wa kwanza unaoongoza kwa kuzalisha chakula kwa ajili ya taifa na uuzaji kwenye. Tunayo idadi kubwa kidogo ya watu kwa sensa ya mwaka 2022 tunakaribia kama milioni 1.8, lakini wamama wakiwa ndio wanaongoza. Na kwa maana hiyo ya uzalishaji mkubwa wa chakula, pia tuna uhitaji mkubwa kwenye sekta hii ambayo ndio unaisimamia. Viwanda vidogo vidogo pia vinaweza vikaanzishwa kutokea utaalamu ambao wameupata huko. Kwa sisi tunafarijika kuwa ni mkoa wenye chuo ambacho kina historia kidogo ya muda mrefu. Naendelea kukuomba mkiangalie kwa jicho la kipekee kabisa. Tunavyo vingine Namtumbo na kule Nyasa, lakini hiki ndio kikubwa, kwa hiyo kinahitaji kidogo kutazama. Kina changamoto chache, ukitazama vifaa vilivyopo vingi ni vya zamani, lakini hata hivyo vipya havitoshelezi.
Tunahitaji watoto wa Kitanzania waweze kuajirika. Kwa hiyo mitaala yetu yote ambayo tumeiandaa ni kwa ajili ya kufikia hilo lengo. Hatuhitaji kuweka nadharia zaidi, tunahitaji kuweka vitendo zaidi, ule utendaji. Kwa hiyo kufundisha kwa namna ya nadharia hapana, kufundisha kwa namna ambayo italeta vile vitendo na ule ujuzi utapatikana, hichi ndicho kitu ambacho tunakitilia mkazo. Huwa na wa challenge hawa management, hivi mwanafunzi amefeli somo la Kiingereza, kwa hiyo humpi cheti cha kuhitimu katika level ile kwa sababu amefeli somo la Kiingereza, lakini ni dereva mzuri, lakini ni mpishi mzuri, lakini ni mjenzi mzuri, yani anafanya hivyo vitu vizuri. Kwa hiyo kuna hivi vitu vya kuangalia ambavyo vingine vimekuja kwa sababu ya mazoea.
Lakini pia katika utekelezaji wake sasa, so far sasa hivi kuna shule takribani 98 ambazo zimeanza utekelezaji, za serikali zikiwa 26 na za private zikiwa 63. Na katika utekelezaji huo shule hizo zimeweza kuanza kutoa hizo mafunzo ya amali kuanzia form 1, na serikali imeenda kutizama kuona kwamba namna ambavyo mafunzo yanatolewa. Kwa hiyo tunaendelea nalo hilo katika kulizingatia na kuhakikisha kwamba yule kijana atakayekuwa anapata mafunzo ya amali katika shule za sekondari za ufundi basi anakuwa sawasawa na VETA.
Tunajua una majukumu mengi, lakini ukaona ni vema ukatenga muda kutusikiliza sisi wajumbe wa bodi. Nia ya serikali ni kuona sasa vijana wanakwenda kujiajiri ili kupunguza tatizo la ajira ambalo limekuwa ni changamoto sio kwa Tanzania tu bali ni mataifa mbalimbali. Kwa hiyo serikali zimekuwa zikiangalia nini cha kufanya.